Mtoto wa darasa la saba, na mtoto mwenyewe hana baba hana mama. Msamaria mwema kamchukua kumtunza na kumlinda mtoto yule, kumsaidia. Leo anapewa mimba na anatuhumiwa mwalimu mkuu. Hivi unaweza ukaiambiaje jamii? Sio huyo tu, humo humo darasani humo ana vibinti viwili, ana watoto wengine wawili. Mwalimu huyo huyo, sio mwingine, mwalimu mkuu huyo huyo anatuhumiwa mwaka jana alimpa mtoto darasa la saba mimba. Bahati mbaya kabisa na wazazi wale nitawatafuta, wakafanya alichofanya, wakamtoa yule mtoto mimba. Yupo form 1 anasoma sasa hivi. Mwenyekiti wa kijiji yupo wapi? Mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba kwamba hayo yaishe. Aliyowafikisha hapo balozi, umkamate na balozi huyu. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo, sikufichi, ulitaka kujichanganya. Sijajua huyo mwalimu mkuu alikupa nini, lakini baadaye ulishtuka. Na kushukuru kesi ikafika mahakamani, lakini usije ukarudia upuzi wa namna hiyo.
Siku chache baada ya shule za msingi na sekondari kufunguliwa hapa nchini, katika shule ya msingi Kilimo iliyopo kata ya Ukiliguru wilayani Misungwi mkoani Mwanza imekumbwa na sitofahamu baada ya mkuu wa shule hiyo kudaiwa kumpa mimba mwanafunzi wa darasa la saba katika shule hiyo. Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha amefika katika shule hiyo na kuagiza kukamatwa kwa watu wanne akiwemo mwenyekiti wa kijiji, balozi, walimu wawili akiwemo mwalimu wa nidhamu wa shule hiyo, huku akimuonya OCS wa wilaya ya Misungwi katika tukio hilo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hii ni M24 Online Media.
Walimu nyinyi wote ni wazazi, kamati ya shule nyinyi wote ni wazazi, na wote jambo hili inawezekana mnajua ama hamjui. Ndio maana nimeona nije hapa niwaambie. Mtoto wa darasa la saba, na mtoto mwenyewe hana baba hana mama. Msamaria mwema kamchukua kumtunza na kumlinda mtoto yule, kumsaidia. Leo anapewa mimba na anatuhumiwa mwalimu mkuu. Hivi unaweza ukaiambiaje jamii? Na mimi mkuu wa wilaya hapa, wilaya hii nimekuja kufanya nini hapa? Alafu nikae ni relax, niseme hamna shida. Na kwa taarifa niwaambieni, sio huyo tu. Humo humo darasani humo ana vibinti viwili, ana watoto wengine wawili. Mwalimu huyo huyo, sio mwingine, mwalimu mkuu huyo huyo anatuhumiwa mwaka jana alimpa mtoto darasa la saba mimba. Bahati mbaya kabisa na wazazi wale nitawatafuta, wakafanya alichofanya, wakamtoa yule mtoto mimba. Yupo form 1 anasoma sasa hivi. Hiyo ni tuhuma, lakini why atuhumiwe mwalimu mkuu? Yaani nadharia ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Au kauli ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Sasa hao watoto wakimbilie wapi? Kama tunaamini mtaani wanaweza kafanywa jambo baya, basi akiwa shuleni atalindwa. Mwalimu mkuu ndio anampa mimba. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani. Na hao wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa. Wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Aliniita ofisini ananishika, ananiambia mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida. Ni vitu gani hivi? Hao watoto wakimbilia wapi? Nani atawalinda sasa? Ana chuki gani na mwalimu mkuu mpaka aseme mwalimu mkuu ndo kanipa mimba? Mwenyekiti wa kijiji yupo wapi? Mwenyekiti OCD ukitoka uondoke na mwenyekiti huyu. Balozi. Mwenyekiti huyu kama ni uongo na kama ni tuhuma, mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba kwamba hayo yaishe. Aliyowafikisha hapo balozi, umkamate na balozi huyu. Mwalimu Komba nakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi tunatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Muone uozo huo. Mwalimu wa nidhamu, mtoto huyu aliyekuwa anashikwa shikwa maziwa na mwalimu mkuu. Ndio maana hata kama ni uongo, kuna ukweli mkubwa. Mtoto huyu alienda kusema kwa mamake. Mama akaja hapa shuleni. Mwalimu mkuu anasema uongo, mama hakuja.
Mheshimiwa, naomba nitoe maelezo hilo.
Wewe.
Ni mama nilimuita.
Mama alikuja hakuja?
Nilimuita, alikuja.
Kaa chini. Kwa mama alikuwa chizi akatoka kule akaja mpaka hapa.
Mwalimu wa nidhamu yuko wapi? Mmesema ametoka. Akasema tunashukuru tumepokea malalamiko hayo. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Mwalimu huyu inawezekana msijue. Alafu huwai mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu, na nyinyi mnataka kunichafua hapa. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo. Anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia. Sio huyu. Hivi ni mtu akumpa mwalimu mkuu huyo? Hata kama kapata dhamana, kama atapotelea mbali, kama atakosea. Nyinyi wote wazazi, mtoto wako leo unakuta libaba li mtu mzima limempa mimba. Na bahati nzuri nilikufuatilia tena, usisubutu hata ukana. Nilikufuatilia kwa kina, usifikiri nakuja kusimama hapa bure. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo. Sikufichi, ulitaka kujichanganya. Sijajua huyo mwalimu mkuu alikupa nini, lakini baadaye ulishtuka. Na kushukuru kesi ikafika mahakamani. Lakini usije ukarudia upuzi wa namna hiyo. Mtoto huyu akileta malalamiko mtu yoyote, kazi yako chukua hatua. Ndio maana nasema nakushukuru, ulitaka kujichanganya, lakini hatimaye swala likaenda mbele. Na naomba hii iwe mwisho. Sijaja kutembea hapa Misungwi. Kazi yangu namba moja ni kulinda wananchi wote wa wilaya hii. Ndio maana ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kazi namba moja ni kulinda yeyote, awe ni maskini, tajiri, awe na baba asiwe na mama, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima. Nina hakika na ninatakiwa niwahakikishie ulinzi, wawe na uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu mtu yoyote. Alafu leo tuje tu tukute mtoto huyu tena nimefuatilia yupo top 5. Kwa maana wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano anachezea hapo. Leo baba mtu mzima huyu kampa mimba. Na mnawapaje walimu mkuu hawa watu wa namna hii? Huyu mtu nasikia kafukuza na mke wake. Umefukuza mke wako uchezee watoto wa watu hapa? Fanyeni vetting za kutosha kuwapa watu walimu mkuu. Yule dada yupo pale, kwani msimpe huyu mwalimu mkuu? Na wewe mwalimu mkuu msaidizi, huyajui haya? Mbona hujawahi kutoa taarifa? Huyajui haya? Leo ndio mara ya kwanza kuyasikia. Baadhi unayafahamu niliyosema hapa. Nakushukuru. Watu waliokuwa wana negotiate, mwenyekiti wa kijiji, balozi, mwalimu Komba, mahakama itaamua wana kesi ya kujibu au hawana, sio sisi. Ukitoka hapo CD nenda nao.